Lau kama yule mume kuanzia kwenye unyayo wake, sikiza haya maneno mazito sana, kuanzia kwenye unyayo wake mpaka juu kabisa katikati ya kichwa chake, bimaana sehemu ya juu kabisa ya mwili wake kuna vidonda, ana vidonda vingi yule mume. Tambajisu ay tanfajiru, vile vidonda vimepasuka pasuka. Nafikiri waweza kutasawuru mtu atakuwa yuko vipi. Kwa mfano, yani kuanzia kwenye nyayo mpaka kichwani, yule mume ana vidonda, ana vidonda mwili mzima, na vile vidonda vimepasuka, vyatoa damu, vyatoa usaha. Yule mke akaenda akaviramba haswa vile vidonda, kuvisafisha kwa ulimi wake, tena bila ya kuona ni uchafu, eh? Asafisha haswa. Hajafikia kutekeleza haki yule mume, bado hajatekeleza haki ya mume. Enyi akina mama, basi ukae mumewe akifanya jambo dogo tu, mimi nakufikia, nakufanyia hivi, hujafika kokote wewe, wapika tu. Huyu aramba vidonda haswa, na aambiwa na Mtume sallama bado hajatekeleza haki. Wewe wakawa umhesabia mumewe, nakufanyia, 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 na tayari hapo ushatia riaa na kufanya imtinani juu ya mtu ambaye ana haki kubwa sana juu yako. Mahma faalti, vile utakavyofanya huwezi kutekeleza haki yako, namna haki zilivyo kubwa.